Ndio maana unaona niko kawaida, ila sijazimia. Sawa, kwa sababu mwaka jana tulishinda 7, yaani wachezaji wameniuzi. Mimi nilikuwa nataka leo goli 8. Umeelewa? Yaani hapa ndio ujue sasa msemaji wa CAF na FIFA nani na kisemaji kidogo kidogo cha ligi ya ndani nani. Goli 4 tu kazimia, akapelekwa Aga Khan. Ahmed Ally sasa hivi anacheka na tabasamu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa, yaani hawa rekodi zetu sisi hawaziwezi. Mwaka huu, mwaka jana tumeweka rekodi ya goli 7. Hakuna timu yoyote iliyoshinda goli 7. Mwaka huu tumeweka rekodi ya goli 6. Hakuna timu yoyote, sio Mamelodi, sio National, sio timu yoyote aliweza kuifunga timu yoyote goli 6. Kwa hiyo sisi kwetu ni kawaida kwenda robo finali ni sawa sawa unatoka chumbani unakuja sebuleni, unafungua friji, unachukua juisi, unakunywa. Ndio maana sisi hatuzimii, ndio maana unaona tuko tumerelax. Yaani tuko kama kawaida, lakini wao walilala huko, walizimia, ambulance humu zilijaa. Kwa hiyo tunawaambia kabisa. Alafu kingine wajue kitendo cha kumfananisha Chama na Pacome ni dhambi. Yaani hiyo dhambi wajue. Chama ni sawa sawa na maini, alafu Pacome ni sawa sawa na mapupu. Pupu zima lile la ng'ombe linapatikana kwa shilingi 8,000. Alafu kilo moja ya maini ni sawa sawa na shilingi 15,000. Kwa hiyo Chama huwezi ukamfananisha na Pacome. Pacome ni kijipu uchungu. Chama ni jipu kubwa la tambazi lile. Kwa hiyo Chama hawezi kufananishwa na mchezaji yoyote. Mwenzie leo kaimaliza mechi kafunga na kaasisti 2 na miamba miwili. Yaani leo alikuwa atoke tena na mpira. Huyu ndio Chama.
Ndio. Performance ya timu yenu kiujumla katika mchezo wa leo, katika mchezo wa ligi ya mabingwa imeonekana kwa tofauti sana.
Sisi tunabenchika. Timu kila muda unapozidi kwenda, sawa, wachezaji wanazidi kufanya nini? Kubadilika. Na bado robo finali atakuja kupigwa mtu 9. Yule ndo Benchika. Benchika sio mwalimu wa kawaida. Benchika ana shirikisho 2, kachukua moja na Raja Casablanca, akakutana na National Al kwenye Super Cup akampiga National 2-1. Akaja tena na Usma akachukua tena, kaja kumpiga Yanga 2-1. Anakwenda tena Super Cup anakutana na National Al. Anaenda kumpiga goli 1-0. Kwa ana Super Cup 2. Alafu ana shirikisho 2, alafu ndio kocha mkubwa kwa sasa barani Afrika ngazi ya vilabu, kwa sababu katika yale mashindano alikutana na walimu watatu, walimu wawili, mwalimu mmoja wa Senegali, mmoja wa Morocco. Benchika peke yake katika vilabu barani Afrika, yeye ndo alikuwa mwalimu pekee alobaki anayefundisha vilabu Tanzania, Afrika. Kwa hiyo sisi tuna kocha bora, yaani hilo alitambua, sisi tuna kocha bora, yaani waongee waongeavyo, hao wachambuzi wa mchongo waendelee kusema Simba mbovu, Simba mbovu. Leo katoa mtu 6, hakuna timu yoyote iliyoshinda goli 6 msimu huu. 6 bila. Umeelewa?
Ujumbe wako sasa kwa watani zako Young Africans.
Ujumbe wetu huku ni ubabani sasa. Umeelewa? Tushatoka kwenye fence kwa sababu mimi klabu bingwa naifananisha na fence, jumba moja lenye kasi, lenye fence, jumba la kifalme. Tushatoka sasa huku nje huku kwenye miti miti, tushaingia ndani, tumebakia wanane. Sasa nani ataenda kuingia chumbani akakae wale wanne wale? Yanga sasa kama atayaweza haya mashindano, kwa sababu Yanga ndio timu pekee iliyofungwa goli nyingi katika timu zote 8 zilizofungwa. Yanga ndio timu namba 1 imefungwa goli ngapi? 6, tofauti na timu zingine. Alafu walikuwa na jeuri, wanapiga jeuri kwamba sisi tumeongoza, tumefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Simba leo tayari wana goli 9 kama za wao, alafu tuna pointi 9, wao wamefuzu kwa pointi 8 na goli zao 9, lakini wao wamefungwa goli 6. Kwa hiyo wana aggregate ya goli ngapi? 3. Sisi tuna aggregate ya goli 7.
Kwa hiyo manake kwa tafsiri yako, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, katika timu ambazo zimebakia sasa hivi Yanga ndio timu yenye defense mbovu.
Yaani Yanga ndio timu yenye defense mbovu. Umeelewa? Wewe huwezi. Sasa wewe ndugu yangu mchukue Shemaloni Shondo umweke na baka. Umchukue Nonga beki la CAF umfananishe na nani? Anafananishwa na nani? Yaani sisi pale nyuma tuna ukuta wa Eliko, ile ni electric fence. Mpaka sasa hivi tumeruhusu magoli haya, magoli mawili, wao wameruhusu goli 6. Sasa wana beki wale. Hawana beki. Umeelewa? They don't have a good defense. But Simba Sports Club have a big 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 players ambao wamecheza mashindano ya AFCON nusu finali. Enoki Inonga Baka. Sasa utamfananisha nani? Ayubu Lagred yule katoka kucheza ligi ya Morocco, ligi namba 1 barani Afrika msimu wa mwaka jana, alafu kaipa ubingwa FAR Rabat. Yule ndio kipa bora. Umemwona kipa yule? Yule ndio kipa, sio kipa unakaa mapepe mapepe, unaweuka weuka tu unaongea ovyo. Huyu ndo Ayubu, ongei yule. Yaani yule kazi yake biflake na mpira. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba golikipa bora. Angalia mafullback, umemwona Chabalala leo? Ile namba 3 Chabalala mimi namfananisha na mtu mmoja anaitwa Robertson, wakati uko kwenye moto wake huyo wa Liverpool, ndio namfananisha nani? Na Chabalala. Umeona Chabalala leo watu wanavishwa, wanavuliwa, ule ndio mpira. Lakini Yanga hawana kitu chochote. Wanalingia Pacome, Pacome mwenyewe hamna kitu. Pacome ni kijipu uchungu, Chama ndio kitu. Umeelewa? Kwanza ukiona mtu anabaka baka bleach ambaluti.
You know what? Mapumziko siku moja.
Thanks a lot.